Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil izzati wal jalal, wassalatu wassalamu ala khairi al Muhammad ibn Abdillah sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi albararatul kiram, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu, leo tunaendelea katika kuelezea baadhi ya hukumu ya mambo mbalimbali. Swali limeulizwa kwamba ma hukmu lubsi zimami fil anfi lizina, ni ipi hukumu ya kuvaa kipini katika pua kwa ajili ya kipambo? Ni ipi hukumu ya kuvaa kipini ile kwa mwanamke kwa ajili ya kujipamba? Aljawab, jawabu anasema yajuzu lilmar'ati an tatahalla bima jarat alada bilubsihi, inajuzu kwa mwanamke kujipamba kwa kile ambacho imepita ada kwa kukivaa kitu hicho. Walau adda dhalika ila kharqi ba'dhi badaniha, lijapopelekea hilo la kujipamba kwenye kutoboa baadhi ya mwili wake. Kalqurti fil udhuni, kama vile kuvaa heleni katika sikio. Huwezi ukavaa heleni, lazima liwe sikio limetobolewa. Walaalla zimamu fil anfi jaiz. Na huenda kutokana na hilo sasa basi azimamu fil anfi jaiz, zimamu katika pua inajuzu. Kama yajuzu fil ba'ir, anasema kama inavyojuzu kwa ngamia, kharqu anfihi, kutoboa pua yake, warabtihi bizimami yuqadu bihi, na kufungwa kwa ile kamba ambayo atakokotwa kwa kamba hiyo. Na wala halihesabiwi hilo kwamba ni katika mambo ya haramu. Ndugu zangu, vipambo kwa wanawake vimejuzishwa, ijapokuwa vinapelekea kutoboa baadhi ya mwili wake, kama vile mwanamke kutoboa sikio kwa sababu ya kuvaa hereni, kadhalika kutoboa pua yake kwa sababu ya kuvaa kipini. Jambo hilo Uislamu haulikatazi, na kulikataza hilo kwa kweli ni kama vile kuubana Uislamu, kuufanya Uislamu ni mfinyo hivi. Ni jambo ambalo Uislamu haukuliona kwamba ni jambo ambalo kwamba linaweza kuharibu. Lakini vile vile kuna hukumu nyingine ambayo kwamba tunapenda kuieleza. Anasema, ameuliza swali hili mwingine asema, ma hukumu fi ijrai amaliyati tajmil wa ma hukumu taallumu ilma tajmil, ni ipi hukumu ya kupitisha kazi hii ya operesheni ya kutengeneza mwili vizuri, na ni ipi hukumu ya kujifundisha kazi hii ya kutengeneza miili? Anasema aljawab, atajmilu nawani, kule kutengeneza mwili kwa operesheni kuna aina mbili. Anasema ya kwanza, tajmilu liizalati laibi natij min hadithi au ghairihi wa hadha la ba'sa bihi. Ya kwanza ni kutengeneza show kwa sababu ya kuondosha aibu iliyoota kutokana na tukio au kitu chengine. Asema hii operesheni kama hii ni kwamba hapana vibaya ndani yake wala hapana madhambi. Ikiwa mtu ameanguka halafu pua yake kapasuka, sasa baadaye pakawa pana uvimbe hautaki kurudi, kutengenezwa ile operation ili parudishwe vizuri, ni kwamba jambo hili Uislamu haulikatazi. Anasema lianna nabiya sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam adhina lirajulin qutiat anfuhu fil harbi, Alitoa idhini kwa mtu mmoja ambaye imekatwa pua yake katika vita, ayattakhidha anfa min dhahabi, kutengeneza pua ya dhahabu. Kwa kutokana na hilo, kwa sababu yeye alikuwa ameweka pale mahali kwa sababu ya kuondosha aibu, ni kwamba jambo lile linafaa katika Uislamu. Wanau thani, aina ya pili, huwa tajmilu zaidu wa huwa laisa min ajli izalati laibi bal liziyadati lhusni. Anasema aina ya pili ni kutengeneza show, ni kufanya operation kwa sababu ya kutengeneza show, ya kuzidisha kitu ambacho kwa sababu ya kuondosha, kwa sababu ya kutengeneza show, sio kwa sababu ya kuondosha aibu. Anasema bali liziyadati lhusni, bali ni kwamba anafanya hivyo kwa sababu ya kuzidisha uzuri. Wa huwa muharramun wala yajuz, na jambo hili lenye kuharamishwa na wala halijuzu. Lianna rasula sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema laana alwasila walmustawsila wanamiswa walmutanammiswa walwashima walmustawshima. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema amemlaani Mwenyezi Mungu mwanamke mwenye kuunga nywele na mwenye kuungwa nywele na mwenye kuchonga meno, mwenye kuchongwa meno na mwenye kutengeneza chale zile zenye kufinika damu na mwenye kutengenezwa hizo chale ambazo kama zinafunika damu. Kutokana na hilo, anasema ndani yake kuna kutengeneza jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala hakutaka liwe hivyo. Ina maana Mwenyezi Mungu mwenyewe alivyomuumba mwanadamu amekadiria awe kama hivyo. Kwa kutengeneza njia nyingine ambayo sio hiyo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemtengeneza, jambo hili ni haramu, linaingia katika kuunga nywele au kuchonga meno, wakati meno yake mtu Mwenyezi Mungu amejalia kwamba yakae hivyo, yeye akaamua ayatengeneze hali ya kuwa hayana aibu yoyote. Kwa hiyo kwa machache hayo, billahi tawfiq, wassalamu alaikum wala afwa minkum.